أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. سبحانه سبحانه، ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين، أفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته. Tunashukuru Allah subhana jalla jalalu kupata fursa hii tena adhim kwa pamoja katika ukumbi wetu huu wa Faidika na Mawaidha, tukikumbushana yale yaliyo na muhimu katika dini yetu na yale yanayotupa salama katika maisha yetu. Tulitanguliza darsa mbili ambazo zikimuelezea sheitani. Ya kwanza ikiwa na unwani ni nani sheitani, na ya pili ikija baada ya kumjua ni nani sheitani ikaja na anwani ya vita dhidi ya sheitani. Lakini hatuwezi kupigana vita na sheitani hali ya kuwa hatujui miqdar quwwatihi, ukubwa wa nguvu zake. Na kwa ajili hivyo ikawa ni lazima iletwe darsa ya tatu ambayo itakuwa ina unwani quwwatu shaitan, nguvu ya sheitani. Na hii itampa muumini mwanga na highlight ni kwa namna gani ataenda kupambana na sheitani huyu, baada ya kumuonyesha ni kwa namna gani sheitani huyu alivyo na nguvu na ni kiwango gani nguvu zake na majeshi anayomiliki. Na kwa hali yoyote, baada ya kushakujua nguvu hizi, ndiyo mwanadamu anaweza akaanza mapambano dhidi ya huyu sheitani, na yakawa ni mapambano najiha. Kama tulivyotangulia kusema, tutapambana na huyu sheitani kwa sababu ni adui. Inama shaitanu lakum inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika ya shaitani ni adui yenu na nyinyi fanyeni kuwa ni adui. Nama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu yeye anawalingania na anawaita watu wake ili wakawe ni watu wa motoni. Na ni kwa sababu lazima tujue nguvu zake, kwa sababu Allah subhana jalla jalalu ndiye ametuhadharisha, lamahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin anibuduni hadha siratun mustaqim. Yachukua ahadi kwenu nyinyi wanadamu kwamba msimwabudu sheitani kwa kuwa yeye ni adui aliye wazi. Anibuduni, niabudu mimi Allah subhana jalla jalalu, kwa sababu katika kumwabudu Allah subhana huko ndiyo kuna njia iliyonyoka. Mashaitani hawa kwa namna zao zote sisi, na kwa kuwa shaitani ambaye tunamuongelea Ibilisi ni kiumbe wa kimaana kama alivyokarrir Allah subhana jalla jalalu katika surati Al-Kahfi aliposema kwamba shaitani kana minal jinni, kwamba yeye alikuwa ni katika majini. Kama inavyojulikana kwamba majini ni viumbe wa kiroho. Fafasaka an amri rabbi, akawa ametoka katika njia ya Mola wake na amri ya Mola wake. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, basi vipi mwafanye yeye na watoto wake, wasaidizi wake, watu wake Mumfanye kuwa ni rafiki badala ya kumfanya rafiki na msimamizi wa mambo yenu kuwa ni Allah subhanahu. Wa hum lakum aduun, na wao hao sheitani na jamaa zake ni maadui wenu. Bi'sa lidhalimina badala, ubaya ulioje wa badala hiyo walioifanya hawa madhalim. Kwa kuwa shetani huyu ni kiumbe wa kimaana, wakati mwingine hivi viumbe vya kimaana hatuwezi kujua mada kuwatihi, ukubwa wa nguvu zao, mpaka tutazame zile athari zinazopatikana kutokana na nguvu husika. Athari ya zile nguvu zitatujulisha na zitatuambia kwamba wanadamu hawa au kiumbe huyu amepata nguvu kiwango gani. Na sisi katika durusi hizi, hasa halaka yetu hii ya leo, tutajaribu sanuhawilu an nusallita ad-daw ala hadha al-makhluq wa kaidihi wa mada ta'thirihi lighairihi. Tutajaribu kuonyesha mwanga kidogo wa namna gani nguvu zake zilikuwa zinaweza kuwaathiri wengine na kwa namna gani zinaweza zikawatoa katika jadati sawabi wale ambao mwanadamu wa kawaida hawezi kuwafikiria kwamba wanaweza kutolewa na shaitani. Na wa kwanza katika hawa ambao taathira yake kila mmoja anaijua alikuwa ni baba yetu Adam, Adam alayhi salam, pamoja na kuwa Allah subhanahu jalla jalaluhu alimhadharisha kuhusu shaitani, achukue tahadhari yake kuhusu shaitani, lakini pamoja na hayo haikufaa kitu, sababu baadaye shaitani alikuja na akasababisha baba yetu Adam kutoka katika pepo na kuteremshwa katika dunia. Shangaa basi ni kwa namna gani sheitani huyu aliweza kumhadaa baba yetu Adam mpaka akatolewa katika neema ambazo Allah subhanahu jalla jalalu alimpa, na bado akamhadharisha kuhusu sheitani, kuhusu vitimbi vyake, kuhusu mambo yake. Lakini fawaswasa lahuma shaitan, shaitani akawatia wasiwasi, kama Allah subhanahu jalla jalalu anavyosema katika surati al-A'rafi aya ya 20, sema fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa. Allah subhanahu katika aya hii anasema fawaswasa lahuma ash-shaytan, Allah wa shaitani akawatia wasiwasi wale watu, akawatia wasiwasi liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ili awakashifu awabakishe kama walivyo, na akawatia ghururi na kuwadanganya kwa mambo mawili ambayo ni makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Tena akaja na viapo vya kila namna akisema waqasamahuma inni lakuma lamina nasihina, na akala viapo vyote akasema wallahi, hakika yangu mimi ni katika wenye kutoa nasaha. Na Allah subhana mwisho wa aya hizi akaonyesha kwamba tangazo na jambo la kuambia kuhusu sheitani lilikuwepo kabla, sababu Allah anasema alam anhakuma, je, sikukukatazeni wewe Adam, antilkuma shajara, kunakokula tunda la mti ule, wa aqul lakuma, na nilikwambieni tangu mwanzo, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, Ya kwamba shaitani ni adui aliyewazi? Bila shaka kwamba Allah subhana aliwaambia haya, lakini kama ilivyo nguvu za shaitani zilikuwa ni kubwa, zikapita mahala ambapo kuna udhaifu wa kibinadamu, nao ni udhaifu wa kupenda kubakia, udhaifu wa kupenda ukubwa. Basi haya yakasababisha Adam kutolewa katika pepo, kama mwenyewe shetani akasema, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hakukukatazeni kuna kukula mti huu, illa an takuna malakaini, isipokuwa mutakuwa nyinyi ni malaika wawili, au takuna minal khalidina, au mutakuwa ni wenye kubakia milele nyie. Tazama udhaifu wa kibinadamu wa kupenda kubakia katika maisha ukawatoa Nabiyullahi Adam na ukamtoa mama yetu Bibi Hawa katika starehe za kuendelea, starehe za kubakia. Na hivyo hivyo ndivyo Allah subhanahu jalla jalal alipoashiria aliposema katika surati Taha, akasema idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, akakataa bwana Ibilisi. Na hapo hapo Allah akamwambia, faqulna, tukamwambia Adam, ya Adam, we Adam, sikiliza vizuri bwana, inna hadha aduwwun lak, huyu ni adui yako, walizaujik, na ni adui wa mkeo, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakughururuni akakutoweni katika pepo nyie mkawa waovu mkapata tabu katika maisha. Lazima muvumilie, lazima mujue kwamba sheitani ana njia nyingi. Na akaambiwa kwamba humu peponi umekaa, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, wewe hutasikia njaa katika pepo wala hautabaki ukiwa mtupu. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha, na kwamba wewe hautasikia kiu humo ndani wala hautahisi wala kujua masala ya kuwa kuna mchana na kuna usiku, la, hayo sio shughuli yako. Pamoja na hayo, fawaswasa ilaihi shaitan, shaitani akamtia wasiwasi Sayyiduna Adam. Qala, akamwambia Sayyidina Adam, ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi, ha bwana we, nkujulishe kuhusu tunda la mti mmoja hivi, ukila utabakia milele, wa mulkin la yabla, na utapata ufalme na ukubwa usiokwisha. Bila shaka Adam akasema nionyeshe. Basi hapo tena faakala minha, Adam na mama yetu Hawa wakawa wamekula yale ambayo walikuwa wamekatazwa, yani lile tunda la katika mti ambalo walikuwa wamekatazwa. Zangu katika imani, hawa Bibi Hawa na Adam ni watu wa kwanza na ambao walisuhubiana na vitimbi vya sheitani, na wanapewa amri kutoka kwa Allah mubashara, moja kwa moja. Pamoja na hayo lakini qaddara Allahu wa mashaa faala, wanatolewa katika pepo kwa vitimbi vya sheitani. Pia mtu anaweza akasema kwamba vitimbi hivi vilimalizika, lakini njoo kwa mtume wa pili tu baada ya Adam, utaona vitimbi vya sheitani havikumwacha. Naye ni nabii miongoni mwa manabii wa Allah, bali anaitwa Sheikhul Anbiya, na sababu yake yeye aliishi muda mrefu kuliko manabii wote kama inavyosemwa katika historia. Lakini ajabu yake hakupata wafuasi wengi, naye ni Sayyiduna Nuh. Allah subhanahu anaashiria katika kitabu chake akionyesha jitihada kubwa alizokuwa akizifanya Sayyidina Nuh, akisema inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, nimewaita watu wangu usiku na mchana, falam yazidhum du'ai illa firara, Haikuwazidishia wito wangu isipokuwa kukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Basi kila nikiwaita wajifunika maguo yao na wachukua vidole vyao wafunga masikio yao, na wabishi na wanabisha na wanaendelea katika ukafiri wao kwa kibri na ujeuri wa hali ya juu. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha Nuhu asema nikawalingania wazi wazi. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, kisha mimi nikawatangazia, halafu nikawa nawaendea kwa siri mmoja mmoja namnasihi. Na akatumia aslubu wa targhibu na tarhibu, kiwaambia yursili samaa alaikum midrara. Hapa akitumia targhibu kuwaleta watu karibu, akitaka kuwahamasisha na kuwapendezeshea. Allah atakuteremshieni mvua, Allah atakupeni watoto, Allah atakupeni mabustani, Allah atakufanyia hivi. Pamoja na hayo inavyosemwa, ma wajada illa 80 rajula, hakupata isipokuwa watu 80. Utashangaa kwamba vipi Ibilisi shaitan alikuwa na dauru gani kwa Nuhu? Kumbe wakati Nuhu anahangaika, anapita huku na kule, akijaribu kuwatoa watu katika kiza cha ujinga na kuwaleta katika nuru ya Uislamu, tayari Ibilisi alikuwa akishughulika na wale walio ndani ya nyumba yake. Kampata mkewe, mke ambaye alikuwa ni mke mbaya. Nuhu akienda kutoa mawaidha na watu wanakaribia kuamini, akiingia mkewe akiwaambia, msimuamini, mimi namjua sana kuliko nyinyi, na kwa hakika huyu mtu si katika mitume, dawa yake si chochote. Na hivyo Allah subhanahu ndo akapiga mfano katika Qur'ani wa mwanamke wa Nuhu na mwanamke wa Lut, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mungu anawapigia mfano makafiri wa wanawake wawili, nao ni wanawake waliokuwa chini ya waja wema wawili, Nuhu na Lut. Fakhanatahuma, lakini wao wakafanya khiana, shetani akawapotoa. Na wala mtu simchukue ghururi asema ni wale, la, wale walikuwa bora. Nuhu amesifiwa na Allah subhana jalla jalalu katika kitabu chake kwamba ni katika waja waliowema, kwa maana sisi hatuna namna yoyote ile ya kukwepa. Ukitazama historia hii shetani utaona vile vile alikuja akampata Sayyiduna Ibrahim. Naam, Sayyiduna Ibrahim ambaye yeye Allah subhana jalla jalalu ametukalifisha kufata mila yake, na akasema yeyote yule anaifuata mila isiyokuwa ya Nabiyullah Ibrahima, basi mtu huyo atakuwa amepotea. Allah subhanahu asema qul sadaqa Allah, sema kweli Allah. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni mwenendo wa Sayyiduna Ibrahim, alikuwa ni mtu wa sawa na amekaa katika haki. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa ni katika washirikina. Sehemu nyingine anasema Allah subhanahu jalla jalaluhu, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Waman yarghab an millati Ibrahim, na ambaye hataki kufuata mwenendo wa Sayyidina Ibrahim, illa man safiha nafsa, isipokuwa mtu ambaye mwenyewe anaifanya nafsi yake kuwa imepotea na ni potevu, mtu ambaye hajui thamani ya nafsi yake. Pamoja na hayo, pamoja na cheo kikubwa hicho, kama tunavyojua kwamba ni yeye ambaye aliyetuita kuwa sisi ni muslimin, ili jina la Uislamu ambalo insha Allah linadumu na litadumu mpaka kiyama, basi alilitoa Sayyiduna Ibrahim. Sema Allah subhanahu katika surati Al-Hajj aya 78, millata abikum Ibrahim. Nasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Mungu hajakuwekeeni mambo mazito katika dini. Millata abikum Ibrahim, na huo ni mwenendo wa baba yenu wa kiimani ambaye ni Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye ambaye amekuiteni kuwa ni Waislamu tangu hapo. Wa fi hadha, na mpaka sasa, liyakuna rasula shahidan alaikum, ili awe mtume ni shahidi juu yenu. Watakunu shuhadaa ala nnas, halafu na ninyi mwe mashahidi kwa watu, mshuhudie kwamba haya yalifikishwa. Naam, pamoja na cheo hichi kikubwa cha Ibrahim, lakini bado sheitani hakumwacha Sayyiduna Ibrahim, kaenda akampoteza miongoni mwa watu muhimu kabisa, miongoni mwa watu muhimu katika maisha yake ambaye ni baba yake. Allah subhanahu jalla jalalu hadithia hayo, kisoma katika surati Maryam utakuta kauli Sayyiduna Ibrahim akimwambia baba yake, ya abati, ewe baba, la ta'budu shaitan, simwabudie shaitani, inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani amemwasi Mola wake. Na kabla ya hapo Allah subhanahu asema, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, na umtaje katika kitabu hichi Ibrahima, hakika yake alikuwa ni mtume mkweli sana na nabii wa Mwenyezi Mungu. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a, vipi unaabudia baba kitu ambacho kisichosikia, kisichoona, kisichokusaidia chochote. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni, baba nimekujia na elimu ambayo huina huna wewe, nifuate. Ahdika siratan sawia, nikuongoze njia ya sawa. Ya abati inni akhafu an, halafu ndio ikaja akasema ya abati la ta'budu shaitan, la ta'budi shaitan, ewe baba simwabudie ukamfuata shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika ya shaitani amemuasi tangu zamani, amekuwa ni muasi kwa Mola wake. Ya abati, baba we, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, mimi na hofu itakupata adhabu kutoka kwa Allah. Fatakuna lishaitani waliya, utakuwa wewe ni katika wapenzi wa shaitani. Qala, baba alishakamatwa na shaitani, shakamatwa na shaitani, hana njia. Asema araghibun anta an alihati ya Ibrahim, e Ibrahima we nachukia miungu yangu weye. La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, kama hautaacha basi la arjumannaka, nitakupiga mawe, nitakulaani, wahjurni, na unihame utoke hapa nilipo uende zako mbali. Ibrahimu inamshika huruma ya mtoto kwa baba yake, anasema qala salamun alaika, Amani ya Mungu iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, sababu Mwenyezi Mungu huwa ananijibu dua yangu. Lakini je, ilimsaidia kitu jambo hili? Kirejea katika surati Tauba, basi utaona kuwa Allah subhana anakataa jambo hilo, anasema jambo lilipokuwa limedhihirika kwamba Ibrahim, kwamba yule baba yake Ibrahim ni adui wa Allah subhana jalla jalalu, ikamwekea wazi Sayyiduna Ibrahim kwamba hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kumwokoa baba yake, kwa sababu tayari sheitani ametamalaki katika nafsi ya yule, ikabidi ajitenge na mzee wake na akubali matokeo. Allah subhana anasema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, na kule kutaka kumwombea msamaha Ibrahima baba yake basi haikuwa isipokuwa kulikuwa na ahadi tu ambayo Ibrahima alimwekea baba yake na baba alimwekea mtoto wake. Falamma tabayyana lahu, yani baba alimwahidi Ibrahima kwamba nitatazama, na Ibrahimu naye akamwambia madamu utatazama, ikabidi amuombee msamaha Mola wake. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia annahu aduwwun lillah, kwamba huyu baba ni adui wa Allah, tabarraa minhu, Ibrahim alijitenga naye akampiga baraa. Na hapa manhaji inaonekana iko wazi, manhaji ya Allah subhana, kwamba baba, ubaba, umama, utoto si jambo la muhimu. Umuhimu ni Allah subhana anaridhia. Ikiwa Allah anaridhia basi hiyo ndiyo kheri, na ikiwa Allah haridhii basi si tatizo kama tutampiga pande baba, tutampiga pande mtoto. Almuhimu arejee katika manhaji, arejee katika njia ya Allah subhana jalla jalalu. Na haya ndio ambayo wanayasema maulama wa itikadi katika mlango wa walaya na baraa, yani kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Almuhimu tujue kwamba Ibrahima pamoja na cheo chake, pamoja na cheo kikubwa alichofikia na ahadi mbalimbali alizowekewa, lakini bado sheitani alimtia hasara, akampoteza babake, na ikawa ni miongoni mwa watu walioangamia kwa nafsi ya Qur'ani ambayo itabakia milele na milele. Situambie kuhusu babako, sababu hata yeye baba yako anaweza akapotea. Situambie kuhusu mtoto wako, sababu hata mtoto wako anaweza akapotea. Maana mtu mwingine ukimwambia baba anakuambia baba yangu, baba yako kwa ndo nani? Anaweza akapotea tu. Kwa hivyo tutaona nguvu hizi ni kubwa. Kwa leo tutaishia hapa kwa darasa yetu, na tutaileta inshallah sehemu ya pili ya darasa hii ikiwezekana katikati wiki, kwa kadri tutakavyojaliwa, ili tumalize. Tunataka tuone nguvu hizi za sheitani ni kwa namna gani zilivyokubwa, na hapa ni mwanzo tu wa nguvu hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tutaileta darasa hii kwa kadri tutakavyojaliwa na tutakavyopangiwa na admin, na Allah subhanahu atuhifadhi. Lakini tujue kama amepotea mitume, potea watoto wa mitume, wanapotea wake za mitume, wanapotezwa baba zao mitume, basi inatakiwa sisi sijui tuchukue hadhari gani, sijui tuchukue silaha gani, na sijui tuchukue nguvu gani za kupambana na huyu sheitani, kiasi kwamba watoto wetu wabaki salama, mama zetu wabaki salama, baba zetu wabaki salama, na kila wanaotuzunguka wabaki salama. Haya yatakuja kujibiwa baada ya darsa moja mbele, kisha inayofuata tutajua ni kwa namna gani tunaweza kujikinga kutokana na sheitani. Wassalamu alaikum wa alaikunna wa rahmatun minallahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Ahsantu.